Niko na captain wa Buffalo FC ambao wamefanya mambo makubwa kabisa. Kaka, hongera kwa mchezo. Pointi 3, mpira mwingi, lakini pia tumeona magoli matatu. Nini imekuwa siri ya ushindi kuweza kupata matokeo ya aina hii?
Mimi nafikiri ni maandalizi tu. Viongozi wangu wamejitahidi sana kwenye maandalizi. Na ndo siri ya mafanikio. Maandalizi ndo kila kitu kwenye mpira na ndo maana tumefanikiwa kuondoka na pointi 3 hapa.
Licha ya kupata matokeo ya pointi 3, umeonekana kukosa nafasi nyingi sana kipindi cha pili. Wapi ilikuwa tatizo?
Mimi nafikiri nimpongeze goalkeeper wa timu pinzani kwa sababu kama kushambulia tumeshambulia ipasavyo kabisa. Kipa ameweza kucheza vizuri na ndio maana tumeondoka na magoli matatu, ila ilikuwa ni zaidi ya matatu.
Umati wote huu na kusikiliza wewe kama captain wa washindi kwa siku ya leo, na mjidi nini katika mchezo ambao unakuja?
Mimi nafikiri walichokiona leo kina mechi inayofuata itakuwa zaidi ya hichi. Kwa sababu viongozi wangu wameona mapungufu yako wapi, kwa hiyo tunaendelea kujipanga. Sisi ni timu kubwa, mechi inayokuja mashabiki mje. Mje, burudani itakuwa zaidi ya hii nafikiri.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Sawa, lakini pia niko na man of the match ama mchezaji bora kwa siku ya leo. Ukimwangalia mpole mpole usoni, lakini kazi shughuli ipo. Mambo vipi kaka?
Fresh mwa.
Wanakuita nani?
Baton Mwambembe.
Baton. Mechi ilikuwa ngumu lakini umeweza kupata matokeo mazuri na ukawa man of the match. Ni kipi ambacho ulikiplani mpaka umekuwa man of the match kwa siku ya leo?
Nafikiri ni support tu ya wenzangu. Sijacheza peke yangu. Wenzangu wamenisupport mpaka nimekuwa man of the match. Fresh hivyo. Ni hicho tu.
Support kutoka kwa wachezaji wenzako. Michezo inayokuja zawadi zinaongezwa zaidi kwa mchezaji bora, lakini pia na mambo mengine. Unajipangaje kuwa mchezaji bora kwa kila mechi ambazo zinakuja?
Nafikiri mimi nitafuata maelekezo ya timu inavyotaka. Kwa hiyo kama nitaongeza zaidi ni fresh.
Unatamani kuwa mchezaji bora wa mashindano kwa ujumla?
Mungu akijali.
Basi kila la heri. Asante. Sawa, kocha wa Mapogoro pia yuko hapa. Kocha, tuambie baada ya kipigo cha magoli 3-1. Pole lakini ndio sehemu ya mchezo.
Asante kiongozi.
Sawa. Mara kadhaa wakati mchezo ukiendelea tuliona timu yako imekuwa ikivurugana sana. Nidhamu imewaponza kwa mchezo wa siku ya leo?
Tuseme kwanza, ina maana uongozi tulishindwa kuelewa kwa sababu ina maana ratiba kamili sisi hatukuwa nayo. Tumekuja ina maana wachezaji walikuwa wamepanic kwa ajili ya mechi, tuko na mechi moja kwamba ina maana tukipoteza ina maana ndo tumetoka kwenye mashindano. Kwa hiyo ina maana wachezaji wangu kidogo kisaikolojia wakawa wamepoteza kwa ajili ya mfumo huo. Lakini nafikiri ni mashindano yameisha, tujiandae mashindano mengine ambayo tunaweza tukaalikwa.
Mashabiki wako hapa wana imani kubwa sana na nyie. Unawaambiaje kwa msimu ambao unakuja wa Ambwene Media Cup miaka ambayo inakuja?
Ni muombe tu Ambwene mkurugenzi imara anayependa michezo. Sisi tuko imara, nafikiri ratiba tu ilituvuruga. Tunaomba sasa kama kuna mechi, kuna ligi tena itaanzisha, basi tuwe makini kupeana ratiba, tujipange vizuri. Nina wachezaji wako imara na inawezekana ninaweza nikaja nikafanya vizuri zaidi.
Licha ya kutolewa katika mashindano, lakini golikipa wako amekuwa ni golikipa bora sana hodari katika siku ya leo. Wewe kama mwalimu, kipi ambacho uliweza kumsihi kabla ya mchezo?
Cha kwanza kabisa ni mchezaji ambaye ina maana nilikuwa nimeshamtoa katika lango, alikuwa anacheza kama namba 9. Nilikuwa na captain ambaye ina maana ameanza leo kama namba 9, ina maana nimebadilisha nikamjenga kisaikolojia. Nikikumbuka kabisa ndo aliyenifikisha finali ligi ya mbunge Njeru Kasaka. Nafikiri nimemjenga tu kisaikolojia kwamba ukakae kwa utulivu, cheza kama mzoefu, utusevu kwa sababu ina maana tuna mechi ngumu.
Mpira ni mchezo wa kikatili sana. Pole na nikutakie kila la heri katika majukumu mengine katika timu yako.
Asante kiongozi.
Shukrani sana. Sawa, lakini pia tuko na kocha hapa wa Buffalo, atuambie kocha kijana kabisa. Timu bora kabisa ya Buffalo. Kocha, hongera sana kwa matokeo.
Asante.
Mechi ilikuwa rahisi kiasi gani upande wako kwa sababu ulionekana kutawala sana muda wote wa mchezo?
Kwanza kwenye mpira wa miguu hakuna mechi rahisi. Mimi nadhani niwapongeze tu wachezaji wangu kwa kuwa wamefuata maelekezo niliyowapa, ndio maana tumeweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 na magoli 3.
Hatua za huku zimekuwa kidogo sio ngumu, lakini unaambiwa hatua zinazokuja ni hatua ngumu sana. Umejipangaje kwa ajili ya kukabili hatua hizo ambazo ziko mbele yako?
Kila mechi itakayokuja mbele tawasihi wachezaji wangu wajitume, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu kazi inaonekana uwanjani, sio mdomoni.
Sawa kocha, unawaambiaje sasa mashabiki ambao wako wengi sana wanakusikiliza hapa?
Niwaambie tu kwamba hizi ni salamu kwa timu zinazokuja. Kwa ambao hawajafika wakaambiwe kazi wanayo. Kazi wanayo.
Tutarajie hamsa.
Hata hivyo leo golikipa wao ndio mpira wa miguu, lakini tunafurahi kushinda hizo goli tatu, lakini ilikuwa bado.
Ulitaka kuwapiga ya Kibrazili ile.
Goli itakuwa sio nyingi kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona mpira si mchezo wa wazi bwana.
Sawa, kila la heri.
Asante.
Sawa. Basi nahitimisha hivyo. Mimi naitwa Mwamuzi wa Mezani, lakini kabla ya hapo, hii ni Ambwene Media. Unaweza ukapita katika YouTube channel ukaweza kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa mambo mazuri, lakini pia utapita pale Instagram ukaandika Ambwene TV ukapata mambo mazuri. Mimi naitwa Mwamuzi wa Mezani. Ukiingia Instagram andika Mwamuzi wa Mezani 6, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Lakini pia shukrani za mwisho, kuna wadhamini wengi sana ambao wako sehemu hii hapa. Tuwape mashavu ya kutosha bwana. Lakini kama haitoshi, kwa kuwa siku ziko nyingi tutakuwa tukiwapa. Basi kwa leo sina la ziada, kesho pia ni siku. Bye bye.